Sana Mwangi Matiba, DCP ambassador Kenya abroad. Sahi party leader wangu Rigathi Gachagua, mimi nacheka sana sababu hapo kwa DCP wewe ndo baba yetu, wewe ndo tunategemea utupange sisi kama jamii ya Mlima Kenya. Lakini saa hii tumeanza kusikia tu vita fulani fulani katikati ya Gacheri na Cleophas Malala. Cleophas Malala na Gacheri, vita zenu za ndani ya nyumba hatutaki kujua sisi. Hatutaki kujua, na tunakuomba party leader wetu Rigathi Gachagua, au vijana wasianze kuvurugana vurugana hapo ukiwa wapange. Hata ODM ilikuwa na hizi shida, lakini hatukuwahi jua mambo ya kukuja ati sisi sasa tunaanza kujua zile vitu Cleophas Malala wanafanyana na Njeri, inaleta picha mbaya kwa party yetu, inaonekana kama ni party ya shida na shida ambayo sisi kama wafuasi wako kama party leader wetu na party yetu ya DCP ambayo sisi hatutaki. Tunaomba hivi, kama kuna shida na migogoro ambayo iko kwa party, tuko na viongozi ambao ni matured. Tuko na kina Murango wa Kirinyaga senator ambaye anakuwa governor. Tuko na viongozi wengine kama Methu, ni kijana mdogo lakini akili mingi. Tuko na akina Karungo wa Thang'wa. Tuko na vijana na wazee ambao wanaweza tatua mashida yetu ya DCP hapo kwa boma. Hatutaki kusikia tena. Hatutaki kusikia tena ati mambo ya Gacheri sijui wanapigana na nani. Hiyo kama mnapigana nyinyi mpigane huko kwa nyumba nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mkimalizana mjipake mafuta na muweke goggles kama Kindiki. Sasa kama jicho imegongwa, wewe ukuje baadaye kama ushapona macho yako. Kitu ingine ni huyu mama wa Kirinyaga. Na hii siasa yetu ya Mlimani inaharibiwa sana sana sijui na wamama. Ati anasema ati party leader wetu, party ambayo imebeba 35% ya kura ya Kenya, party ambayo iko na wafuasi karibu milioni 7 wa Mlimani, jamii ya Gema, jamii yetu ya Mlima Kenya, party ambayo ndio party kubwa sana hapa Kenya ikifuatwa na party zingine. Ati sasa kiongozi wetu ati anabembeleza huyu William Samoei Ruto ati apewe kazi ya ambassador sijui Ukraine. Rigathi Gachagua sio ligi ya kutafuta kazi ya ambassador, sio ligi ya kutafuta deputy president for information, sio ligi ya kutafuta kiti yoyote yoyote hivi. Yeye ni kiongozi wa kitaifa. Na siasa ni numbers na issues na interest. Sasa Rigathi Gachagua hawezi kuwa ati anabembeleza Ruto ati Rigathi Gachagua kama ni kuongea na Ruto wataongea kwa ballot. So wewe yani Waiguru, ile siasa yako ya upumbavu ati sasa umemaliza term yako ya kukua governor unataka senator ngo haupati. Siasa yenu ya upuzi hatutafanya hapa Mlimani, na Rigathi Gachagua ndiye anapanga siasa yetu yote. Siasa ya kaunti 10 za Mlima Kenya, Rigathi Gachagua ndiye anapanga. Yeye ndiye atapanga wabunge wote. Yeye ndiye atapanga senators wote. Na hatutaki mambo na governor sana. Tuna concentrate na senators na members of parliament. Sababu hapo ndo shida yetu yote inatokea. Hapo ndo shida kubwa ambayo tuko nayo inatokea. Mambo ya governor atapanga, lakini priority ni senators na governors. Nilifurahia sana wakati nilisikia Karungo wa Thang'wa atakuwa member of parliament wa Githunguri. We need such a team. We need to work with a very sober team ambayo itaserve interest yetu ya nchi na yetu sisi kama jamii. Saa hii wewe yani Waiguru umemaliza term yako, kwani ushibi? Si hata Kirinyaga kuna wasichana wengine wamezaliwa. Ati sasa umemaliza governor unataka senator. Wewe kichwa yako ni mbaya wewe. Hiyo yote umetafuta hiyo miaka yote tangu ukiwa CS, governor miaka. Kwani hii pesa yako na ridhika, enda nyumbani. Sisi siasa yetu inaongozwa na Rigathi Gachagua. Na kama uko nyuma ya Rigathi Gachagua, wewe umekunywa maji. Tulijikosea sana wakati 2022 tulijikoroga tukafuata tu mtu hivyo tu kama mbuzi. Sasa hii hatufuati mtu yetu kama mbuzi. Ule mtu tunafuata hapa Mlimani ni Rigathi Gachagua. Na yeye ndiye kiongozi wetu, na yeye ndiye kingpin wa Mlimani. Uhuru Kenyatta alimaliza miaka yake na akaenda nyumbani bila vita, bila vurugu, alipeana uongozi. Sasa hivi venye alipeana uongozi pale Kasarani kwa William Ruto, hivyo ndo kinship aliachia Rigathi Gachagua. Na kama Rigathi Gachagua angekuwa kiongozi, zile kura zilitoka pale Mlimani angepata. Na sisi hatukuwa na candidate, lakini tulikuwa na candidate ambaye alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua, Martha Karua, ule mama mwingine sijui walikuwa na Wajackoyah, Waihiga Mwaure. Tukatrust Rigathi Gachagua na kura zaidi ya milioni 4. Mbona hatukutrust Martha Karua? Mbona hatukutrust Waihiga Mwaure na alikuwa presidential candidate? So Rigathi Gachagua ndiye kiongozi wa Mlimani, na yeye ndiye atatupanga kama jamii. Yeye ndiye atatuambia tukienda ni left ni left, tukienda ni right ni right. Saa hii hatuna baba mwingine ambaye anatushughulikia. Rigathi Gachagua ndiye anajua maslahi yetu.
Sasa kama Rigathi Gachagua angekuwa kwa kiti ya deputy president, hata hivyo mlikuwa mnasema ati sasa aligongea rais meza. Kwani kugongea rais meza ni nini?
Alifukuzwa.
Si wewe Ruto ulisema ulikuwa unataka kupiga Uhuru kofi.
Impeached.
Wewe ulikuwa unataka kupiga Uhuru kofi. So sasa mahali imefika, Rigathi Gachagua ulifanya vizuri sababu ulionyesha wanaume wengine wewe ni ndume na nusu.
Fukuza. Impeached.
Wengine walikuwa wanasema ati wanaogopa William Ruto. Hata huyu Kabogo huyu anajifanyaga ati yeye ni ndume na ako na chama ingine sijui ya tujibebe. Tunajibeba tukienda wapi? Sisi tuko DCP, Democracy for People's Party.
Impeached.
So Rigathi Gachagua ndiye atapanga siasa Mlima Kenya. Kama Gachagua hangekuwa kiongozi, William Samoei Ruto hange consider kuweka Lee Kinyanjui, kuweka Mutahi Kagwe na Kabogo ati wajaribu kurudisha mlima. Si wameshindwa, si mwaka imeisha. Kama walikuwa warudishe mlima kwa Ruto, ingerudi kitambo. Ushawishi yao hakuna, iliisha. So Rigathi Gachagua ndiye baba wetu pale mlimani. Na kama wewe upendi Rigathi Gachagua ni sawa tu, hata sisi hatukuwa ipenda Raila na alikuwa tu anaongoza watu wake. So Rigathi Gachagua, tunakuomba kwa heshima, upange boma yetu ya Mlima Kenya, upange interest zetu ambazo sisi tumekuachia, na tunafurahiaga sana. Wakati ulikuwa kwa uongozi, tulikuona Colombia, mambo ya kahawa yetu, mambo ya wakulima, wewe ulikuwa number one. Pombe, ulipigana na pombe from A to Z. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anapingana na wewe ikifika ni mambo ya pombe. Wewe ni kiongozi, ulionyeshana kwa mfano mzuri ya kwamba utatuongoza na utatupea mwelekeo mzuri. Nikimalizia, kuna huyu mama hapa, huyu mama ni kisirani. Na siasa yetu hapa mlimani inaharibika sababu ya hawa mama. Na sisi hatutapewa mama nafasi za uongozi, lakini tutatumia common sense sana. Sababu mama tu hata uweze muelewa. Kiherehere ako hapa anaruka, anaenda anaenda, anarudi. So kiherehere yako wewe Gathoni wa Muchomba, acha kushinda ukisema ati Githunguri ati infrastructure fund ikitafutwa unachukua watu wa Githunguri. Hakuna constituency kisheria ambayo hainaga pesa ya maendeleo. Kukuwa na pesa ya maendeleo Kenya ni haki, si favor. Na wewe kama mbunge kufanyia watu wako kazi, hiyo ni lazima, sababu hiyo ndio kazi ilichaguliwa. Na kama utafanya kazi, isaidhi utafanya ama utafanya, kwenda lazima utaenda, sababu tuko na vitu za maana ambazo sisi tunataka kutetea, mambo yetu ambayo ni interest yetu, tofauti na watu wengine. Sisi ni watu wa biashara, sisi ni watu wa ukulima. Mambo yetu lazima tushughulikie, mambo yetu lazima ikuwe priority. Hata kama unasema ati sijui uko na Ruto unakamua yenye iko kwa sijui kwa zizi, hiyo ndio iko na maziwa, hiyo ni Kiswahili yako ya jela. Hakuna kitu kama unakamua yenye iko kwa jela, hakuna. Ukiangalia uongozi hapa Mount Kenya, magovernors wetu wanafanya kazi. Ukiangalia governor kama Kimani Wamatangi, kusema ukweli, Kimani Wamatangi ni mmoja wa magavana Kenya ambao wamefanya kazi. Ukishikanisha kazi ya governor Kimani Wamatangi na kazi ya governor wa Murang'a, wamefanya kazi kama magavana wawili, kazi kubwa kuliko yenye William Samoei Ruto amefanya kazi Kenya mzima. Kazi ya William Samoei Ruto ikiwekwa pamoja na governor wa Kiambu na Murang'a, hata nyinyi mnaona William Samoei Ruto atapigwa asubuhi na mapema. Governor Kimani Wamatangi akijenga Ruaka Level 3 Hospital from scratch, William Samoei Ruto anataka ati akuja apigwe picha nao akifungua. Hakuna ngo. Ndindi Nyoro akifanya project zake za constituency, William Ruto akikuja safari za kazi hapo mlimani, anataka akuje afanye PR na kazi za wabunge wetu na magavana. Hiyo haitawezekana, na ndio maana unatupiga siasa mingi na vita mingi hapa mlimani. Magavana wetu watafanya kazi sababu tuliwachagua. Na wale watu wana complain ati sasa sisi watu wa mlima sijui nini, sababu sisi tunajua umaana wa kupiga kura, umaana wa kuamka asubuhi na mapema tupigie viongozi wetu kura, sababu tunataka viongozi ambao watatufanyia kazi, si viongozi vuguvugu, si kiongozi ambaye ako tu ati ukiambiwa ati chagua ule unamcha na hujui hata. So kazi ya mlimani itapangwa na Rigathi Gachagua from A to Z, utupangia mlima ili tuendelee kama jamii na kama nchi. Na mimi nikimalizia mambo ya kubomorea wafanyabiashara wetu, tunakashifu William Samoei Ruto, sababu tumekataa mambo yako, tumefuata Rigathi Gachagua. Sasa ati sasa utatubomolea vibanda, utabomoa na tutajenga tu, hatutachoka. Wewe sio hata Moi alikuwa ametumaliza viwanda zote, kila kitu aliweka, mpaka polisi, mpaka lugha ya polisi kabadilika, akaweka jeshi, lakini bado hakuna kitu ilisaidia yeye. Alifanya hivyo akapeana mpaka maroeli ya dai, akapeana trakta, madeni za ukulima. Akitoka kwa ofisi akasamea watu wake madeni na bado hakujisaidia. Mtu akifanya bidii yake kwa maisha, acha kinyongo na yeye. Aaron Cheruiyot analia hapa ati Nakuru sijui ni ya nani na nani. Hakuna kitu kama hiyo Aaron Cheruiyot.
Wewe kama umeshindwa kuongoza watu wa Kericho, acha PR. Acha PR. Jamii ya Kipsigis imekataa story yenu sababu hamleti maendeleo, hamleti sera. Kazi yenu ni siasa. Siasa ambayo haisaidii mwananchi wa kawaida, siasa ambayo haiwezi leta dawa kwa hospitali, siasa ambayo haiwezi leta masomo bora, siasa ambayo haileti barabara, siasa ya upuzi. So tukimalizia, hakuna kitu kama hiyo tutakubali. Mwachane na Rigathi Gachagua, wewe Oscar Sudi achana na Rigathi. Mambo ya kutusi kiongozi wetu utakuja kujua ya kwamba kwa mbwa ni nje. Asante.